Nimenena kwa lugha, nimenena kwa lugha, nimenena kwa lugha, nimeendelea kunena, na kafunguliwa macho pa. Maana kuna macho ya kawaida, lakini kuna macho ya ndani. Naona kundi la watu linacheza nje kule, kama watu 15 20 wanazunguka. Hey, huyu amepata, na wasikia sasa, amepata wapi uchawi huyu? Hey, mbona tumwezi huyu amepata wapi uchawi? Leo huyu amechukua wapi dawa? Amechukua wapi? Nikaona sasa kama mtu anayewachapa viboko. Wa! Wa! Jamani! Wa! Nikaona hao wanakimbia. Ukiokoka unalindwa na malaika. Mungu anashughulika na maadui zako. Mungu anashughulika wanaokutesa. Na ndio maana nasema nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa kutesao. Ukiokoka hutachezewa na wachawi. Ukiokoka hutachezewa na majini. Ukitubu dhambi hutachezewa tena na mashetani. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikasema mbona Mungu silali, wanakuja saa 6. Nikiomba saa nzima wanaondoka. Maana wachawi hawakomagi, wachawi wapishi mpaka wapigwe. Na ndio maana nimesema hivi, wachawi wa Tanzania lazima wapigwe tu. Yaani hakuna msamaha, lazima wapigwe tu. Lazima wasipotubu watapigwa. Kupigwa ni lazima. Wafuga majoka, manyuki, manini, lazima wapigwe katika jina la Yesu. Lazima nchi tuisafishe hii. Hii nchi lazima tuisafishe. Kuna watu wanafanya vituko nyinyi. Kuna watu wanafuga wanyama, mimi sikujua hayo. Sikiliza. Usione hivi. Watu wanafuga majoka majumbani mwao. Wengine wanafuga paka. Wengine wanafuga nyoka. Wanafuga mbwa, zinachukua pesa, zinachukua vitu. Sikilizeni wa Tanzania, wewe unafuga mbwa, unafuga paka, unafuga watu majumbani, kwa jina la Yesu wote. Utaniambia umeujuaje? Mimi miaka 32 nimeona. Mimi kwa sijui hivi vitu. Lakini baada ya kuokoka, siku moja nienda kijiji kimoja huko, mji mmoja huko wilaya Masasi. Sijui kama niliwahi kusema hapa. Nikashangaa usiku sana naambiwa niombee ule kijiji kinachohubiri. Kina wachawi kweli. Nikamwambia utaenda kuhubiri hapo wachawi hapo. Nikamwambia mimi ndio nataka sehemu zenye matata kama hizo za wachawi. Kwa sababu nimeiona nguvu ya Yesu. Ukiokoka hakuna mchawi wala mwanga atakayekugusa. Hakuna pepo, hakuna jini, hakuna. Kama mimi nishasomewa sana, watu wakakusanyika, wakafunga siku 40, wengine wakafunga siku 60, lakini baadaye wakajisalimisha. Wakasema, Mchungaji George, tumeshindwa. Na kotaka nikwambie, ukiokoka unalindwa na damu ya Yesu, unalindwa na jeshi la malaika. Siku moja naomba sana, nikasema vijana wangu, hebu tuombe. Tukaanza kuzunguka barabara kwenda Mtwara Masasi. Natembea saa 8, saa 9, saa 10, saa 10. Nataka tukapumzike, nasikia sauti usiende, kulikuwa na mbala mwezi. Sijui niwahi kusema nirudie tena. Nashangaa ghafla nilivyogundua Tanzania hii ina mambo hii. Unaona watu amevaa suti, amevaa gauni, lakini wanatisha. Usiku wanatisha. Usiku ni wanyama. Usiku ni mbwa mwitu wakali. Wanakunywa damu za watu, wanakula nyama za watu. Acheni wa Tanzania, tubuni, huu ni wakati wa Yesu kurudi. Rikamana masekerebo. Acheni ushirikina, acheni uchawi. Ushirikina ni watu ambao wanaenda kwa waganga na wachawi muda wote. Acheni. Laana. Laana. Tunapofanya ushirikina, watu wanapofanya ushirikina ni laana katika eneo hilo, laana katika nchi. Tuache kwenda kwa wachawi na waganga. Neno la Mungu limekataza usiwaendee wenye pepo wale waganga. Kilichotokea, namuona mbwa yuko tu mita kama 100 kama kule kwenye nyumba, yuko tu anakuja barabarani peke yake. Sasa mimi nikashangaa, mbwa huyu saa hizi alfajiri hii peke yake.
Hana mtu, anatoka wapi? Sauti ya ndani ya Yesu inaniambia, George, unaona mbwa huyo? Huyo sio mbwa, huyo ni mtu ametoka kuwanga, amejigeuza kuwa mbwa. Sikuamini. Maana unasikia sauti inakwambia tu. Maana Yesu haonekani kwa macho lakini yupo. Nikasema Yesu, sasa hii kali. Ananiambia mimi ni amina na kweli kweli tupo. Yesu akisema kitu ni kweli. Sasa yule mbwa anakuja, yuko tu. Nikasema asante Yesu. Yesu unaniambia huyu mtu. Sasa itakuwaje? Ananiambia nitakuonyesha leo uone wanadamu duniani hapa. Uone nchi yako ilivyo. Anakuja tu. Alipofika karibu kama kwenye nyumba hii, nikamwambia vijana wangu, jamani, walikuwa kama watatu. Kwa nafundisha huduma. Nikamwambia mnamuona mtu huyo? Sasa wao wanamuona mbwa, macho ya nyama mbwa. Ndani naambiwa mtu. Mchezo nchi hii kuna vituko humu. Watu wanafuga mapaka. Watu wanafuga panya, wanachukua vitu manyumbani. Wanachukua nguo za watu, wanaleta magonjwa, wanaleta matatizo. Sikiliza, hawa waganga sio wa kuwachekea, wala wachawi sio wa kuwachekea. Dawa yake ni kuokoka. Wanaharibu dunia, wanaharibu dunia, wanaharibu nchi, wanaharibu mkoa, wanaharibu wilaya, wanaharibu jamii. Sikiliza napomalizia, sikiliza. Muda wangu unanishia mapema leo mbona. Nimalizie kwa hili. Kilichotokea, amekuja akasema mchungaji, sasa imezidi hichi kiroho roho hiki. Huyo si mbwa huyo. Hata ingekuwa wewe. Sasa kilichotokea, naambia sasa utatamka. Ndio maana nimekuambia ukiokoka unatamka. Unatamka kwa jina la Yesu. Atazuka huyo. Ukitamka kwa jina la Yesu, atazuka huyo. Sasa nilisikia nguvu za ajabu zinashuka kutoka juu kama vazi fulani. Hapo nikajiona kama lijitu linene hivi. Na ukijazwa nguvu na kuwa na ujasiri. Ukijazwa Roho Mtakatifu hakuna kitu kitakachokutisha. Ukijazwa Roho Mtakatifu, wachawi mtaani kwako watajua kuna mtu wa tofauti. Ukimpokea Yesu atakujaza nguvu, hata majumbani mwako wachawi watakupisha njia wenyewe, watakuogopa wenyewe, watasema kabinti yake mbona siku hizi kanatisha. Utashangaa na kukwepa, hata wengine anakusalimia, hata yamkini kukuamkia, lakini kukuamkia huko wanakuona wewe ni jitu, wanakuona wewe ni jitu, maana uliyembeba ni jitu, uliyempata ni jitu, linatisha katika dunia. Yesu. Sikiliza kilichotokea napomalizia. Ile nilisema katika jina la Yesu, uchawi simama. Yaani yule mtu aliyekuwa anatembea alisuka, habari gani, habari gani? Sasa ile nguvu ikiwa imemkamata anashindwa kutembea. Jina la Yesu lina nguvu, jina la Yesu lina uweza, jina la Yesu lina mamlaka, jina la Yesu lina nguvu yote. Jina la Yesu. Ameganda barabarani, amekamatwa na ile nguvu. Nikasema Yesu, nikasema kumbe nyinyi ni Watanzania ndio mnavyofanya, mnajigeuza mbwa, mnajigeuza mbwa, mnajigeuza mbwa. Ningemwacha barabarani ningegongwa. Nikasema tu kwa toka ndio kukimbia. Ndio Mungu akaniambia, ona nchi yako inahitaji ukombozi, inahitaji wokovu, inahitaji kuponywa, inahitaji kufunguliwa. Kuna watu wanafungwa na nguvu za giza, kuna watu wanafungwa na nguvu za kichawi, wanahitaji kufunguliwa. Unajua ni hiki ninapomalizia. Kufunguliwa. Kama humwamini Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo, utakuwa mshirikina. Ngoja kwanza, rejea tena nipate muda. Nisikilize ninapomalizia. Kama humwamini Mungu aliye hai kupitia Yesu Kristo, utakuwa mshirikina. Mshirikina ni mtu gani? Mshirikina ni mtu ambaye akipata matatizo Jawabu la kwanza, anatafuta waganga na wachawi ili wamtatulie matatizo. Na kama wewe unaenda kwa waganga na kwa wachawi kutatua matatizo, wewe ni mshirikina. Ni dalili za kwenda kwenye uchawi. Tazama mwenzangu, mwambie mwenzangu, unasikia hii? Yaani mshirikina ni mtu ambaye akipata tatizo, changamoto za magonjwa, za matatizo, cha kwanza anatafuta baa kupiga ramli kwa waganga na wachawi, niulizieni huko. Sasa anaenda akitatua hili leo, linazuka lingine, linazuka. Sasa ataenda ataambiwa toa kuku, anatoa. Toa mbuzi, anatoa. Toa msijui nini, anatoa. Toa ng'ombe baadaye. Kama ni anatafuta tajiri, ataambiwa hatua ya kwanza toa njiwa. Baadaye toa kuku. Baadaye toa kondoo, toa mbuzi, toa ng'ombe. Anasema ila dakika mwisho nyingine sasa, ili utajiri ukolee, anatakiwa ng'ombe mkubwa mkubwa mwenye thamani. Unamjua ng'ombe mkubwa mkubwa? Unaambia unamjua? Ng'ombe mkubwa mkubwa. Sasa huko tayari asema eh. Alafu analetewa sahani pale au maji, anatokea mama yake au mke wake au mtoto wake au mume wake au mke wake, huyu hapa ng'ombe mkubwa mkubwa. Ambia njoo, siwezi. Anambia wewe unataka utajiri na umekuja hapa, lazima utimize masharti. Choma kisu hicho. Iyo. Anashangaa mtu ameyuka tu. Fika nyumbani, malaria, malaria, kiuno, kiuno, hospitali, amekufa. Nashangaa magari, majumba, ameua mama yake. Umeua mama zako, umeua wajomba zako, umeweka kwenye maduka, kwenye majumba. Nisikilize leo. Kama umeua watu, umeweka hizo roho, umeziweka majumbani, iko nafasi ya kutubu. Yesu atakusamehe. Hakuna dhambi isiyosameheka. Nimekutana na wachawi bwana, wafanyabiashara wakubwa. Kijana mmoja yuko tajiri, alipokuwa anahubiri injili kwenye redio kule Mtwara, alikuja kuleta sijui mzigo gani, akasikiliza injili ile siku ile. Ghafla anashangaa anakuja na gari yake, anakuja mpaka kanisani. Alipokuja amekuta ibada ya jioni, tulikuwa tunakaa nje. Nimemaliza kuhubiri, kaanguka chini, kuanguka chini, analia tu. Baadaye nikamwekea mikono nikamuuliza, hey, unasemaje? Akatoa hirizi. Hirizi kubwa hivi. Mchungaji, unaiona hii? Hizi ni roho za watu tano. Ziko humu. Nikamwambia ilikuwaje? Sasa mimi ni mfanya biashara, nilienda kwa waganga. Lakini ulivyohubiri injili nasikia mimi hivi, kwani nitasamehewa? Nikamwambia hakuna dhambi isiyosameheka. Wewe kinachotakiwa kutubu. Hata kama umeondoa roho za watu. Inachotakiwa kutubu. Asema nitasamehewa kweli, maana roho za watu hizi hizi humu ndani kwenye hirizi, nitakuwaje mimi nitakufa na waganga? Nikamwambia wewe ukiamua kutubu Yesu atakusamehe. Tumekutana na kesi nzito za watu bwana. Kesi nzito. Hakuna dhambi isiyosameheka. Nikamwambia kwa nini upoteze uhai wako? Maana umemtumikia shetani. Ulianza kwenda ukasema nilianza kwenda tu kuchukua dawa ya biashara. Kwenda nimeenda nimeenda nimeenda. Ananiambia nipeleke mbuzi, nikapeleka kondoo, nikapeleka ng'ombe wawili, nikapeleka sigara. Ananiambia sasa leo nataka utoe ng'ombe mkubwa mkubwa. Anasema alipotoka tu ametoka ndugu yangu mmoja. Unamwona anasema haya, huyo ng'ombe huyo mkubwa huyo. Chwa. Wa pili, wa tatu, ndugu na jamaa wanakufa tu. Na hizi ndio biashara za shetani. Shetani ni mwizi. Ni ajili aibe, aharibu, achinje na kuua. Shetani hawezi kukupa utajiri hivi hivi. Sikiliza mliojiunga na vyama huru, vyama vya waabudu shetani. Unaambiwa utajiri usio na masharti, wewe ingia uone. Watapukutika ndugu zako, watakwambia orodhesha jamaa zako wote. Wewe utakapokufa utarithi, wanakuambia hivyo hivyo. Utarithi, andikisha ukoo wako wote, baba kwanza andikisha familia yako, wajomba zako, shangazi zako, unapata utajiri. Unaona mmoja mmoja anaanguka tu, amekufa. Ti, wamekufa. Njoo abudu shetani walivyo. Huwezi ukapewa pesa bure bure, kupewa mitaji bure bure, lazima utalipia. Utalipia tu. Na kama uko hapa uliyechukua pesa za waabudu shetani, kama uko unanisikia, kama upo unaniona, nataka nikuambie una siku chache za kuishi. Afadhali ujisalimishe kwa Yesu leo. Yesu akasema, itakufaidia nini upate ulimwengu wote upoteze nafsi yako?
Maana una muda mfupi wa kuishi duniani.